Kwa muda wa miaka 8 iliyopita, mahakama ya Mombasa imekuwa ikikabiliana na swali kuhusu je, ni kweli mfanyabiashara Julius Odhiambo alipoteza meno manane au ni madani tu? Odhiambo, mkazi wa Bangladesh mjini Mombasa, aliwahi kuripoti kesi zaidi ya mbili dhidi ya kampuni na watu tofauti tofauti, akidai utepetevu wao umesababisha yeye kupoteza meno zaidi ya manane katika ajali nne tofauti. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, mahakama imemtaka kurejesha fidia aliyolipwa na baadhi ya kampuni na kumtaja kuwa anatumia mbinu tu kuihadaa mahakama.
Tunakutana na Julius Odhiambo akiwa kwake Bangladesh mjini Mombasa, akiwa na masumbuko juu ya kesi alizoripoti baada ya kupata ajali nne tofauti zilizosababisha kupoteza meno yake manane. Odhiambo anadai kupata ajali mwaka 2015 ambapo alipoteza meno mawili baada ya kuanguka kwenye shimo linalosemekana kukosa kuzibwa wakati wa ujenzi na kampuni fulani. Kufuatia ajali hii, alienda kotini mwaka huo huo na kuishtaki kampuni hiyo akitaka kufidiwa kutokana na majeraha aliyoyapata.
Nilianguka na nikaumia na meno yangu mawili hii ilitoka hii.
Uamuzi uliotolewa tarehe 22 Februari mwaka 2019, kampuni hiyo ilipatikana na hatia huku Odhiambo akitakiwa kulipwa shilingi 455,000 na 46,400, pesa ambazo Odhiambo anadai hakulipwa. Kampuni hiyo ilikata rufaa.
Ndio ikapeana 30 days. After 30 days kupeana mimi nilipwe, ndio hawakulipa pesa.
Hata hivyo, hii haikuwa kesi ya mwisho kupelekwa mahakamani na Odhiambo. Wakati wa kusikizwa kwa rufaa hii, Odhiambo alihojiwa na ikabainika kuwa alikuwa amejeruhiwa na kupoteza meno sawa katika kesi nyingine kadhaa za awali. Kwa mfano, mwaka 2004 alidai kupoteza meno mawili ya chini baada ya kuumia. Alitunukiwa fidia kwa kupoteza meno hayo. Mwaka 2003 pia alipoteza meno. Katika kesi zote ilibainika kuwa ni meno pekee ndiyo yaliyopotea.
Sababu ndio hiyo wananizuia. Kuna hizi kesi zangu pia nayo ambao liliumia.
Sasa ameamrishwa kuwa hawezi kushtaki mtu yeyote, kampuni ama serikali bila ruhusa ya mwanasheria mkuu baada ya kutambulika kuwa ni mlalamishi mkorofi. Pia ametakiwa kurejesha fidia yote. Anachoomba ni kukubaliwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Na kufikia mpaka sasa hawajaisign na inazuliwa.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.